Ndio, nimewaita wanachama wangu, nataka mnisikilize kwa makini, manake naona sasa hivi kazi haiendi kama vinavyotakiwa. Nataka kuona hapa katika huu mtaa, sitaki kuona kabisa kabisa mwanamke yoyote anaolewa wala mvulana yoyote anaoa. Nataka kuona hapa kwamba wote hawa wanakuwa wameungana, na ninawaamini nyinyi wanachama wangu.
Mkuu, kwa sasa nimeamua kuwa mwanachama rasmi chama cha uchawi. Mimi mkuu, nilikuwa na ndoto nyingi sana, lakini nilivyoingia kwenye chama hichi ndoto zangu nyingi naona nitazipata hapa. Mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa rubani, lakini jana mkuu, nimeendesha ndege. Asante sana mkuu.
Mimi nimekuelewa Bwana Shedi. Nimekuelewa sana. Unajua mimi ndio mwenzio wa kuniletea matatizo yote. Katika mtaa wote hakuna yule nani, mimi tu.
Ni kweli mzee Samaki.
Ni uongo bwana?
Ni kweli mzee Samaki.
Ndio kijana, ndio.
Mimi changamoto hizi nimepitia sana.
Sawa.
Lakini pamoja na kuhusisha watu mbalimbali, lakini wewe ndio mzee wangu.
Sawa sawa.
Wewe ndio mzee wangu mstahimilivu wa mambo yangu. Kikubwa mimi nilikuwa najaribu kukutafuta tu.
Ndio.
Ndugu yangu, mzee wangu.
Ndio.
Maana wewe ndio unajaribu kunistiri kwa mambo tofauti tofauti.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio.
Mimi najua Bwana Shedi.
Ndio.
Wewe kwa kila kitu lazima uniweke mimi hapa kipaumbele, kwa sababu vitu vingi nimekusaidia.
Ni sawa. Sasa katika masuala yangu haya mzee, nataka uniwekee sawa. Kwanza vijana nataka wawe pamoja na mimi. Watu wote ambao wanazunguka ikibidi wanipende, yani tuwe kama kawaida. Umeona bwana? Kwa sababu haiwezekani kila mtu anakuwa ana shida shida na mimi.
Sawa sawa.
Kwani mimi nina shida gani? Mimi nina shida gani? Sasa watu wanakuwa wananibagua bagua. Haiwezekani mtaa mzima wawe wanachuki na mimi.
Sawa.
Wengine bila sababu.
Sawa.
Kwa nini hasa? Lakini wewe unaweza kuyatibu hayo ukanisaidia. Sio kishida upofu wangu basi ndio iwe changamoto kwa watu.
Sawa sawa.
Mbona mimi sina changamoto na mtu?
Sasa Bwana Shedi, mimi kwa sababu Dar es Salaam nina mwanangu. Sawa bwana, nitampigia simu kwenye kile chama cha vipofu akutafutia ajira wewe uondoke hapa kwenye mtaa.
Kazi ya nini mzee Samaki? Waharibu bwana. Waharibu mzee Samaki.
Ehe?
Mimi naendaje da kutafuta kazi? Sitaki hicho kitu.
Kwa hiyo kuanzia sasa mimi ni mwanachama rasmi. Shule nimeachana nayo kabisa.
Sasa kwa maana hiyo sitaki kuona tajiri yoyote ananyanyukia hapa wala mtu yoyote anapata maendeleo, na ninataka kuona kwamba nyinyi mnaifanya hiyo kazi kwa ubunifu, na sitaki kuona kijana yoyote hapa sharubaro.
Na imani kabisa kwenye chama chetu tunahitaji vijana wabunifu, kwa sababu hivi sasa waganga nao wamezidi. Watu kwenye nyumba zao wanaweka vitu vya ajabu vya kutushinda. Nimeenda kwenye nyumba juzi pale, nimekuta wameweka zindiko la mbwa, wamemchinja kabisa. Hawafai. Kwa mzee, napaswa nisome ili nije kuwa mbunifu kwenye chama chetu.
Hii kazi nataka ifanyike kwa uadilifu. Nikiona dosari yoyote, basi mimi na huyo ambaye atakosea. Sawa?
Ule mchongo unipa jana tulipoingia kwenye nyumba ya Zuu na Aisha, jinsi ilivyokuta alivyo tofauti tofauti. Bwana, nilienjoy sana mkuu. Hivyo basi mkuu, nashukuru sana. Kwa hiyo natamani leo tena unipe kipindi.
Sitaki kwenda mjini kutafuta kazi mzee. Mimi sina shida na hiyo kazi. Ila shida yangu mimi niliyokueleza wewe.
Ndio.
Kwanza nataka watu wote wawe pamoja na mimi hapa mtaani. Wasiwe na shonde shonde na chongo chongo na mimi. Umeona? Lakini kitu kingine, umeona?
Ndio.
Wewe si unajua kabisa mimi hapa nina mwanamke wangu ambaye napendana naye.
Una mwanamke?
Nawezaje kumwacha kwenye Huu mimi nitaondoka.
Wewe una mwanamke?
Ndio. Si Zuu.
Ni nani? Nani?
Zuu.
Zuu. Ha! Zuu.
Zuu na wewe.
Una maana Zuu hajaona watu wote kakuona wewe kwa sababu wewe kipofu ndo anakupenda.
Sasa tatizo liko wapi Zuu kupendana na mimi mzee Samaki naye?
Ah!
Mbona na wewe unaniambia hivi? Bwana Samaki. Samaki.
Nipo nakusikia.
Ndio hivyo.
Sijaondoka mimi.
Ndio hivyo, Zuu ndio mpenzi wangu. Sasa nikienda Dar es Salaam bwana Samaki,
Una maana unaishi naye nyumbani kwako?
licha ya kwamba siishi naye, lakini ndio mpenzi wangu, tunatarajia kufikia huko.
Ulishatoa barua?
Bado wazee si ndo kama nyinyi, tunatarajia kufikia huko hapo baadaye.
Kwa hiyo nataka unitume mimi.
Sikutume bwana Samaki, isipokuwa ninachohitaji bwana Samaki unielewe kitu kimoja. Hizi changamoto zangu ambazo nakuwa napitia, nataka uniangalizie ufumbuzi wa kuzifanya bwana Samaki.
Una maana Zuu kakosa wanaume kakupenda wewe kipofu?
Bwana Samaki, shida iko wapi hapo?
Yaani urembo ule kakupenda wewe kipofu? Wewe si una macho wewe?
Kwani shida iko wapi mzee Samaki? Mbona unanitatiza? Zuu kunipenda mimi kuna shida gani mzee Samaki? Mbona nawe kama sikuelewi mzee wangu?
Hapana, mimi sina maana mbaya na wewe. Haina shida, haina shida.
Kwenda sawa. Sasa swala la kwenda Dar mimi hilo silitaki, la kwenda mjini mimi silitaki. Kwa sababu Zuu nitamwacha na nani?
Sawa.
Na wewe unajua kabisa ndio kipenzi changu, nyonga mkalia hii ni roho yangu. Hivi unavyoniona ambapo nimependeza namna hii, ni Zuu huyu mzee Samaki, ni Zuu huyu. Wewe si mkulungwa wewe.
Nitakusaidia. Mkulungwa, mkono huu bwana.
Samaki.
Mkono huu.
Bwana Samaki.
Bwana Shadi, mkono huo. Huku bwana wewe.
Huku.
Huku.
Wewe Samaki nani huyu? Samaki. Samaki.
Mkono huu bwana, mkono huu bwana.
Mkulungwa bwana wewe.
Unajua mimi mkulungwa kweli.
Unaweza kunisaidia, unaweza kunisaidia bwana Samaki.
Na wananijua, mtaa wote wananijua.
We kiboko bwana.
Na nitawaonyesha. Nitakuonyesha, nitawaonyesha sio wewe.
Au sio?
Sio wewe, nitawaonyesha.
Waonyeshe baba.
Haina shida.
Waonyeshe baba.
Haina shida.
Samaki wewe mwamba bwana.
Kama tuliweza kumtia kipofu Shedi, basi nataka kama ni hivyo, kijana mwingine atakayeleta tabu, kama hakupata ukipofu apate ulemavu, na sisi ndio tuliomwekea ukipofu ule. Basi nataka kazi ifanyike kama mwanzo. Zawadi niliyokupa wewe mama, ambayo nimekupa wewe, kusiwe na kijana yote wala mwanaume yoyote ambaye ataweza kushiriki na wewe kimapenzi. Nguvu zake za kiume zote nimezichukua mimi. Basi nataka iwe hivyo.
Mkuu, asante sana kwa zawadi kubwa na nzuri uliyokuwa umenipatia. Nashukuru sana kwa heshima ulionipa, maana kwa umri wangu huu mpaka sasa ningekuwa nimetembea na wanaume zaidi ya 100. Ama kwa umri wangu huu mpaka sasa ningekuwa nina watoto wasio na baba, saizi nina majina mengi mtaani. Nashukuru sana kwa kuniheshimisha mpaka leo. Lakini mimi tu ni kuahidi, nitahakikisha hakuna mtu anayepata maendeleo katika kijiji wala mtaa huu. Lakini pia hakuna mtu yoyote atakayejifanya yeye ni mrembo wala sharobaro katika mtaa huu. Nitafanya kile utakachoelekeza, nitakifanya vizuri kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Nitahakikisha pia hakuna tajiri yoyote wala mtu atakayenunua hata fimbo katika huu mtaa.
Zuu shoga yangu.
Naambia ndugu wangu karibu.
Asante. Afadhali nimekukuta shoga yangu.
Nipo, niende wapi mwenzio naosha vyombo hapa.
Maana
Kuna nini tena?
dada wewe. Wewe acha tu. Shoga yangu, mimi kilichonileta hapa ni hichi kimoja tu.
Kitu gani hicho jamani?
Zuu, mimi naomba unishauri kama rafiki yako, kama mdogo wako, kama kipenzi chako.
Ushauri? Nikushauri?
Nikushauri nini?
Mwenzangu, huyo mzee sikaanza tena.
Kaanza nini mzee wa watu huyo hana hata shida.
Dada, eti baba anataka kuniozesha dada, na umri huu nilokuwa nao.
Kukuozesha?
Ndio. Sasa nataka mimi niolewe dada, na huu umri nilokuwa nao.
Uolewe?
Kweli? Ndio.
Ah. Nicheke mimi jamani, jambo la heri.
Eh?
Ah, hey.
Yaani wewe.
Mimi ndio. Ah.
Anacheka tena.
Mambo mazuri hayo, niache mimi.
Mambo mazuri kuolewa na umri huu shoga yangu.
Sasa je? Ndio uolewe.
Oa vipi kamkubwa?
Kama kawaida hapo.
Da mwanangu, siku lenyewe sikuoni. Shida nini kamkubwa?
Mwanangu sasa hivi naendesha ndege sasa hivi, sio juu.
Ah, acha zako bwana.
Hivyo yani.
Ndege gani ndugu yangu, tupo wote hapa.
Ah, mimi mwanangu sasa hivi rubani mwanangu.
Ah, acha zako kamkubwa.
Hivyo yani.
Ah, usitaki kuniambia kamkubwa, si wote tupo mtaani hapa, hapo rubani gani huo? Ah, mwanangu unatisha.
Hivyo.
Da, mwanangu mimi nilikuwa na shida fulani hivi. Yaniumiza kinoma.
Shida gani?
Sisteri Zusu unampata?
Eh, Zuu nampata.
Da, anazingua kinoma kamkubwa.
Anazingua nini?
Da, kuna vitu fulani hivi anafanya. Afu mimi mwenyewe si enjoy wala nini. Ana date na kipofu mwanangu.
Sasa basi, mbaya zaidi dada. Mimi kuna mtu nimetoka kumpenda na nampenda. Nampenda. Na hivi unajua nampenda.
Subiri kwanza hapo hapo. Huyo mtu ni nani? Mtaani kwetu hapa hapa.
Wewe naye ushaanza basi.
Nataka kujua ndugu yangu, nataka kujua umetoka huko kote umekuja kwangu hapa, umefuata ushauri kwangu, nataka nijue mtu.
Shoga yangu leo una ubuyu wewe.
Siku hizi una jambo mimi.
Hey! Utamjua wala usijali. Wewe si ndo partner wangu.
Nataka kujua mimi. Sawa, ndio nataka nijue mapema babu wewe.
Wakati ukiwadia nitakwambia.
Kwanza subiri. Naungana na mzee. Mzee yupo sahihi kabisa. Kwa sababu ukiangalia pale nyumbani naishi hawa wawili. Ukiangalia mpo wawili, jamii ni itamchukuliaje nyie? Atakuwa kweli uolewe. Yaani mbaya zaidi kabisa. Tayari umeshampata mtu unampenda. Yaani hapo kabisa yani hebu niache kwanza. Niambie kwanza mtu mwenyewe ni nani?
Ila Zuu.
Yaani baba nazo nzuri sana. Alafu sitoshe kuna mtu tayari ushaanza.
Zuu wewe. Mimi najua unanishauri nini? Kumbe leo unakimbilia huko huko.
Kwanza niambie kwanza huyo mtu uliompenda yeye ni nani? Nataka nimjue.
Wewe usijali, haraka za nini shoga? Wewe si ndio ndugu wangu?
Ndio.
Si ndio partner wangu?
Sasa je?
Basi utamjua.
Fanya kwetu tukatuchezea harusi. Yaani mimi naungana na mzee kabisa hapa. Upo?
Haya, nitajaribu shoga yangu.
Sio utajaribu kufanya kweli?
Ngoja mimi nikuache uendelee na kazi zako.
Haya, haya bwana.
Tutaonana baadaye.
Sawa, karibu. Karibu ndugu yangu. Ndugu. Haya. Mwanamke mkubwa hutaki kuolewa, kazi kudanga tu. Hebu olewa siku mali si hapa mtaani.
Yule jamaa unajua ana date na sister.
Ah, dada yako ina maana si ndio?
Eh, mwanangu anazingua kinoma.
Kwa nataka tufanyaje yani?
Yaani ugumu unakuja hivi. Sister anamzingatia yule jamaa. Yaani hela za urithi sisi ambazo tumeachiwa, yeye anazitumia kwa yule jamaa. Afu yenyewe fedhea, mwanaume gani? Yaani yeye baada ya kutafuta mwanaume aolewe, anatafuta mtu eti yeye ndo aje kumlea. Unaona sister anapozingua. Mimi nataka tumfanyie kitu.
Au sio?
Ndio kijana wangu.
Tumfanye nini yani?
Na mkubwa, mimi hiyo kazi nataka nikuachie wewe. Wewe si ndo kontaa?
Yaani mimi ndo mimi yani mtaa mzima wananijua. Yaani mimi ndo kontao mwenyewe yani. Wewe unataka tumfanyaje jamaa, tumtofoe macho au tumkate miguu? Wewe unatakaje yani?
Da mwanangu, mimi issue nakuachia wewe.
Yaani wewe kipofu unatembea na sister yako. Yaani mimi ndo naelewa kwamba mimi macho shuku ni kwa misingi gani yani. Kwa hiyo swala ishaisha yani.
يا حبيبي.